Wa fedha 2021/22 hospitali hiyo imetengewa shilingi milioni 300.
Mheshimiwa Ezra Chiwelesa, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Nina maswali mawili ya nyongeza. Kwanza nishukuru kwa majibu mazuri ya serikali na pesa ambayo tumeipata hiyo 1 billion. Swali la kwanza, kwa sababu majengo yanaelekea kukamilika na tunaelekea mwisho sasa, ni nini mpango wa serikali katika kutupatia vifaa tiba ili majengo haya angalau yaweze kuanza kufanya kazi haraka iwezekanavyo kwenye robo ya kwanza ya mwaka wa fedha 21/22? Lakini swali la pili, kwa sababu hospitali hii bado ni sehemu ya kwanza, itakuwa haiwezi kulaza wagonjwa au nini, ni nini mpango wa serikali kwenye kutupatia ambulance mpya na ya kisasa ili angalau wagonjwa wale ambao hawataweza kupata huduma kwenye hospitali ya wilaya waweze kukimbizwa na kupatiwa huduma sehemu nyingine kipindi tunaendelea na kukamilisha ujenzi wa awamu ya pili? Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Engineer Ezra John Chiwelesa, mbunge wa Biharamulo Magharibi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwamba majengo haya ya hospitali ya halmashauri ya Biharamulo yako katika hatua za mwisho za ukamilishaji, lakini katika mpango wa bajeti wa mwaka 2021/22 serikali itatenga fedha kwa ajili ya kwenda kununua vifaa tiba kwa ajili ya hospitali hizi mpya ambazo zinaendelea na ujenzi. Na kati ya hospitali hizo, Mheshimiwa Naibu Spika, hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Biharamulo ni moja ya hospitali ambazo zitatengewa bajeti hiyo. Lakini pili, Mheshimiwa Naibu Spika, tunahitaji kuwa na magari ya wagonjwa katika hospitali zetu za halmashauri, na mipango ya serikali inaendelea kufanyika ili kuona namna ambavyo tunaweza tukapata magari hayo na kuyafikisha katika halmashauri hizi. Kwa hivyo hospitali ya halmashauri ya Biharamulo ni moja ya hospitali ambazo zitawekewa mpango wa kupata gari la wagonjwa ili tuweze kuboresha zaidi huduma za afya katika eneo hilo.
Mheshimiwa Flatei Gregory Maasay, mbunge wa Mbulu Vijijini, swali lake linaulizwa kwa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Je, serikali ina mpango gani wa kujenga chuo cha VETA katika jimbo la Mbulu Vijijini ili vijana wapate ujuzi? Swali limeelekezwa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Naibu Waziri Juma Omar Kipanga anaenda kulitolea majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Flatei Gregory Maasay, mbunge wa Mbulu Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inaendelea na mpango wa kujenga vyuo vya ufundi stadi ikiwa na lengo la kuwa na chuo cha ufundi stadi katika kila mkoa na wilaya. Serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ilitenga jumla ya shilingi bilioni 48.6 kwa ajili ya kujenga vyuo 29 vya VETA katika ngazi ya wilaya ambavyo kwa sasa vipo katika hatua mbalimbali za ujenzi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika wilaya ya Mbulu kuna chuo cha maendeleo ya wananchi Tango ambacho pia hutoa mafunzo ya ufundi stadi. Chuo hiki kinaendelea na ukarabati na ujenzi wa miundombinu itakayogharimu jumla ya shilingi milioni 605.2 ambao unatarajiwa kukamilika mwezi Juni 2021. Hivyo, katika kipindi hiki ambacho serikali inaendelea na juhudi za kutafuta fedha kwa ajili ya ujenzi wa chuo cha VETA wilayani humo, na shauri wananchi wa jimbo la Mbulu Vijijini kuendelea kutumia vyuo vilivyopo maeneo yote nchini ikiwa ni pamoja na chuo cha maendeleo ya wananchi Tango na chuo cha VETA Manyara. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Flatei Maasay, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Pamoja na majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri wa Elimu, kutoka Mbulu vijijini sehemu ya Haydom kwenda mjini Mbulu ni kilomita 90 na kwenda Babati zaidi ya kilomita 130. Kwa kusema namna hiyo, kwa majibu yako huoni kwamba utakuwa umeondolea vijana wa Mbulu vijijini kupata uzoefu na ufundi?
Swali la pili, kwa kuwa Mbulu vijijini hatuna kabisa chuo, je, uko tayari kutenga fedha sasa ili bajeti ijayo tuweze kupata chuo jimbo la Mbulu vijijini?
Asante sana. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Juma Kapinga, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, naomba kujibu swali la nyongeza, maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Flatei kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kutoka Mbulu mjini mpaka Mbulu vijijini ni kilomita 90. Lakini kama nilivyojibu katika swali langu la msingi kwamba serikali inafanya juhudi mbalimbali za kutafuta fedha ili kuendelea na ujenzi, kuendelea na mpango wake wa ujenzi wa vyuo hivi vya VETA katika kila wilaya na mkoa. Kwa hiyo nimtoe wasiwasi Mheshimiwa mbunge kwamba serikali itakapopata tu fedha tutahakikisha kwamba maeneo yote ikiwemo na Mbulu vijijini kuweza kujenga vyuo hivi. Lakini kwa hivi sasa, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kumtaarifu Mheshimiwa mbunge kuwa tuna vyuo vingi ambavyo vipo katika wilaya ile ya Mbulu kijumla. Tuna chuo cha ufundi stadi Mbulu, tuna chuo cha ufundi stadi Haydom, tuna chuo cha ufundi stadi Masieda, tuna chuo cha ufundi stadi Jiendeleze, tuna chuo cha ufundi stadi Integrity na chuo cha St. Jude Yuda Tadei. Vyuo hivi vyote vinaweza kutumika kwa ajili ya vijana wetu hapa kupata uzoefu. Lakini sambamba na hiyo, Mheshimiwa Naibu Spika, vyuo hivi nilivyovitaja mwanzo vile vya Manyara, vyuo hivi ni vina nafasi ya wanafunzi kulala pale pale bwenini. Kwa hiyo wanafunzi wetu hao wanaotoka mbali wanaweza kupata fursa ya kupata ujuzi wao pale na kuondoa usumbufu huu wa kutembea au kwenda umbali mrefu. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Engineer Stella Manyanya, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na shukrani nyingi kwa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, napenda kufahamu juu ya chuo cha VETA ambacho kimejengwa wilayani Nyasa. Nafahamu kimeshafikia zaidi ya asilimia 95. Nini mpango wa serikali kuanza mafunzo sasa ili vijana waweze kunufaika na chuo hicho?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Manyanya kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, tunafahamu kwamba vyuo hivi ambavyo tayari ujenzi wake umekamilika, tuko katika mpango sasa kuanza kutoa mafunzo mara moja. Swala liko mbele yetu sasa ni kuhakikisha kwamba tuna vifaa kwa ajili ya kufundishia. Kwa hiyo tuko kwenye mchakato wa manunuzi wa vifaa hivyo, na pindi tu manunuzi hayo yatakapokamilika, program zile za kufundishaji katika maeneo haya yataanza mara moja. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa, tunaendelea na Wizara ya Maji. Mheshimiwa Shamsia Aziz Mtamba, mbunge wa Mtwara Vijijini, sasa aulize swali lake.
Je, serikali ina mpango gani wa kupeleka maji ya mto Ruvuma kwa wananchi wa Mtwara ili kuondoa shida ya maji iliyodumu kwa muda mrefu?
Asante.
Swali limeelekezwa Wizara ya Maji na anaenda kulipatia majibu ni naibu waziri wa wizara hiyo, Mhandisi Mary Prisca Mahundi.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Shamsia Azizi Mtamba, mbunge wa Mtwara Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mradi wa maji kutoka Mto Ruvuma ni miongoni mwa miradi mikubwa ya kimkakati ambapo serikali inatarajia kuanza utekelezaji wake katika mwaka wa fedha 2021/22 kulingana na upatikanaji wa fedha. Katika kuhakikisha wananchi wa Mtwara wanaendelea kupata huduma ya maji safi na salama wakati ukisubiriwa utekelezaji wa mradi huo mkubwa wa kutoa maji Mto Ruvuma, serikali imeendelea kutekeleza kazi mbalimbali za kuboresha huduma ya maji kwa wananchi wa Mtwara vijijini, mjini, ikiwemo uchimbaji wa visima 4, ufungaji wa pampu 3, ujenzi wa matenki 3, ulazaji wa bomba kuu kilomita 7 na bomba la usambazaji wa maji kilomita 27. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa vijijini, serikali kupitia RUWASA inaendelea na utekelezaji wa miradi ya maji 81. Miradi hii itakapokamilika itahudumia vijiji 285 ambapo jumla ya vituo vya kuchotea maji 1562 vitajengwa, kuboreshwa Na itakadiriwa kunufaisha wananchi zaidi ya 454,375, hivyo kuboresha utoaji wa huduma ya maji safi na kufikia wastani wa asilimia 79.91 kutoka asilimia 64 za sasa.
Mheshimiwa Shamsia Mtamba, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri, nina maswali mawili ya nyongeza. Swali langu la kwanza, serikali ilianza mpango wa kulipa fidia kwa wananchi wa Mtwara Vijijini waliopitiwa na bomba la maji toka Mto Ruvuma mwaka 2015. Nataka kujua mradi huu umekwama wapi ikiwa tayari wananchi walishaanza kufanyiwa uthamini ili mradi huo uanze. Swali langu la pili, fedha zilizotengwa ili kutekeleza mradi wa maji wa Mto Ruvuma ambapo wananchi walishaanza kupewa utaratibu wa malipo ya fidia mwaka 2015 zimeenda wapi? Na serikali inawaambia nini wananchi wa Mtwara Vijijini kuhusu mradi huo?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu kwa maswali hayo.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Shamsia kama ifuatavyo. Ni kweli fidia hii ilianza kutekelezwa mwaka 2015 na mradi huu wa Mto Ruvuma ni ile miradi mikubwa ambayo mkakati wake lazima uwe madhubuti, mradi ili usiweze kuishia njiani. Hivyo fidia namna ambavyo baadhi wameshalipwa, wale ambao bado hawajalipwa nao wanakuja kukamilishiwa, na kama nilivyojibu kwenye jibu langu la msingi, kufikia mwaka ujao wa fedha 2021/22 tumeweka mikakati ya kuona kwamba tunakuja sasa kukamilisha miradi ya maziwa makuu ikiwepo mradi wa Mto Ruvuma pamoja na miradi mingine.
Mheshimiwa Francis Kumba Ndulane, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuniona na kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Katika wilaya ya Kilwa kuna changamoto inayofanana na wilaya ya Mtwara katika huduma hii ya maji. Je, serikali ni lini itatekeleza mradi wa maji toka mto Rufiji ili kuwaondolea changamoto ya upatikanaji wa maji katika wilaya ya Kilwa?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Francis, mbunge wa jimbo la Kilwa kama ifuatavyo. Serikali ina mipango mikakati ya kuona kwamba Mto Rufiji iwe ni sehemu ya mradi mikubwa ya kutoka maziwa makuu, mito, ya kuona kwamba maji yale sasa yanakwenda kunufaisha wananchi. Hivyo pia kwa watu wa Kilwa tunaendelea kuwasihi waendelee kutuvumilia kidogo, huenda mwaka 2021/22 kadiri fedha tutakavyokuwa tunapata, watu wa Rufiji pia, watu wa Kilwa pia watapata maji kupitia Mto Rufiji.
Mheshimiwa Anna Richard Lupembe, mbunge wa Nsimbo, sasa aulize swali lake.
Je, ni lini serikali itapeleka maji katika kijiji cha Matandarani, kata ya Sitalike? Swali bado limeelekezwa Wizara ya Maji. Naibu Waziri Mhandisi Mary Prisca Mahundi anaenda kulipatia majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Anna Richard Lupembe, mbunge wa jimbo la Nsimbo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatekeleza mradi wa maji wa Magula ambao unahusisha ulazaji wa mabomba ya usambazaji umbali wa kilomita 14.9, ujenzi wa tenki la ujazo wa lita 200,000 na nyumba ya mtambo wa kusukuma maji. Ujenzi wa mradi umeanza mwezi Machi 2021 Na unatarajiwa kukamilika mwezi Septemba 2021 kwa gharama ya shilingi milioni 545.62. Mradi huo utanufaisha jumla ya vijiji vitatu ambavyo ni Mtisi, Magula, Matandarani na Ibindi.
Mheshimiwa Anna Richard Lupembe, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, asante kwa kunipa nafasi tena niulize swali la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa kijiji cha Matandalani hakina kabisa hata kisima hata kimoja, wananchi wanakunywa maji machafu siku zote, wanakunywa maji machafu. Na kwa kuwa mradi huu mpaka sasa hivi una 10% tu, na mradi huu ni mradi wa muda mrefu ambao wananchi wanaona, lakini juhudi ambazo zinazotakiwa zifanyike hazipo. Je, lini mradi huu utakwisha? Na kwa kuwa vijiji vyote ambavyo alivyovitaja Mheshimiwa Naibu Waziri na Mheshimiwa Naibu Waziri ni kweli hawana maji kabisa. Je, serikali ina mkakati gani kupitia hii miradi kuisha kwa haraka, kwa sababu wananchi wanapata tabu sana. Mtisi hakuna maji kabisa. Ukienda kijiji kinachofuata Magula hawana maji kabisa. Na huu mradi mmesema kuwa unaenda mpaka Ibindi, kata jirani, nako hakuna maji kabisa. Lini sasa haraka ya serikali kuhakikisha mradi huu unakwisha haraka?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu kwa maswali.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Anna Richard Lupembe kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji kama ifuatavyo. Awali ya yote, Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kumpongeza Mheshimiwa Anna Richard Lupembe. Amekuwa mfuatiliaji wa karibu sana swala hili la tatizo la maji katika maeneo haya ya vijiji vya Matandarani, Ibindi, Mtisi na Magula. Mheshimiwa Naibu Spika, nipende kumwambia tu Mheshimiwa mbunge kwamba kwa kupitia jitihada zake, mimi binafsi kama naibu waziri ninakuhakikishia mara baada ya hili bunge tutakwenda pamoja mpaka kwenye mradi huu. Usanifu wa mradi huu unatuonyesha utakamilika mwezi Septemba, lakini tutajitahidi kwa hali na mali tufanye usiku na mchana hii kazi ili kurejesha muda nyuma, ili mradi huu sasa usiishe Septemba, basi tujitahidi hata ukiwezekana uishe kabla ya usanifu muda unavyoonekana.
Asante Waheshimiwa, tunaendelea na Wizara ya Maliasili na Utalii. Mheshimiwa Festo Richard Sanga, mbunge wa Makete, sasa aulize swali lake.
Je, ni upi mkakati wa serikali wa kuitangaza hifadhi ya Kitulo ili ifahamike kwa watalii wa ndani na nje? Swali limeelekezwa Wizara ya Maliasili na Utalii na anaenda kulipatia majibu ni Naibu Waziri Mary Masanja.
Asante Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Festo Richard Sanga, mbunge wa Makete kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Hifadhi ya Taifa ya Kitulo ilianzishwa kwa GN namba 279 ya mwaka 2005. Hifadhi hii ina sifa ya kipekee kwa kuwa na jamii mbalimbali za maua, na kwa nyakati tofauti serikali imeendelea kuitangaza hifadhi hii na nyingine zilizopo hapa nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, mikakati iliyopo kwa sasa ni kuendelea kuzitangaza hifadhi zote za taifa za ndani na nje ya nchi, ikiwemo Hifadhi ya Taifa ya Kitulo, na miongoni mwa mikakati hiyo ni pamoja na kuzitangaza hifadhi za taifa kupitia tovuti na mitandao ya kijamii, yaani Instagram, Facebook na Twitter, pamoja na kuandaa video na filamu mbalimbali. Vile vile kuna kuimarisha miundombinu ya barabara ndani ya hifadhi ili kurahisisha kufikika kwa maeneo ya vivutio ndani ya hifadhi. Mkakati mwingine, Mheshimiwa Naibu Spika, Ni kuzitangaza hifadhi hizi kupitia chaneli maalum ya Tanzania Safari Channel. Vile vile kuandaa safari za mafunzo kwa wanahabari, mawakala na wadau mbalimbali wa utalii kwa lengo la kuwapa fursa ya kuvielewa vivutio vya utalii na kuvitangaza ndani na nje ya nchi. Vile vile kuna kujenga sehemu ya malazi ya bei nafuu kwa ajili ya wageni wa ndani na nje ya nchi. Mkakati mwingine, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kuvutia wawekezaji kujenga kambi za watalii au lodge zenye hadhi za kimataifa ambapo maeneo manne ya uwekezaji yamebainishwa. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kwa kuona umuhimu wa maeneo ya uhifadhi, bajeti ya mwaka 2021/22 pamoja na masuala mengine imezingatia uimarishaji wa utangazaji wa utalii na kuboresha miundombinu ikiwemo barabara, viwanja vya ndege na maeneo ya malazi ya wageni ili kuvutia watalii kutembelea maeneo hayo kwa urahisi. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Festo Richard Sanga, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali, nilikuwa naomba kuuliza maswali mawili madogo ya nyongeza. Swali la kwanza lilikuwa kwenye hifadhi ya Kitulo, kwa sababu ni hifadhi yenye kiupekee lakini na hifadhi zingine za Tanzania. Je, serikali haioni haja kuwavutia zaidi wawekezaji kwa kupunguza gharama za uwekezaji, kwa sababu gharama zimekuwa ni kubwa, kwa maana ya kwamba ukiangalia kuna wana Makete lakini pia kuna Watanzania hapo kwa tayari kuwekeza kwenye hifadhi hizi, lakini gharama kwa mfano za environmental assessment tu ni zaidi ya milioni 50, kitu ambacho kimekuwa kikidiscourage wawekezaji. Sasa je, serikali haioni fursa na haioni nafasi ya kupunguza gharama kwa wawekezaji ili wawekezaji wawe wengi kwenye hifadhi zetu na ziweze kutangazwa? Lakini swali la pili, hifadhi ya Kitulo inaenda kupitiwa na barabara ya kiwango cha lami inayotoka Isyonje kwenda Kitulo kupita Makete, lakini bado miundombinu ya ndani ya hifadhi si mizuri kwa maana ya barabara. Ni mpango upi wa serikali, Wizara ya Maliasili kuhakikisha kwamba miundombinu ndani ya hifadhi ya Kitulo inaimarishwa ili tuweze kuvutia wawekezaji wengi zaidi? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii naomba kujibu maswali ya nyongeza mawili ya Mheshimiwa Sanga, mbunge wa Makete kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza ninaomba nimpongeze Mheshimiwa Sanga kwa kuwa na jitihada nyingi sana za kuhakikisha kwamba hifadhi yetu ya taifa ya Kitulo inapaishwa vizuri hasa kiuwekezaji, lakini pia kwenye maeneo ya utalii. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda nimweleweshe Mheshimiwa mbunge kwamba sisi kama Wizara ya Maliasili na Utalii hatuna gharama yoyote inayohusiana na uwekezaji. Wawekezaji wa aina mbalimbali wa ndani na nje ya nchi wanaalikwa kwenye maeneo yote ya uhifadhi kuja kuwekeza uwekezaji mbalimbali ikiwemo ujenzi wa mahoteli, matenti, camps, hostels mpaka na loji. Sisi tunawaalika wawekezaji wote bila kubagua, na gharama kama gharama ni taratibu za uwekezaji ambazo haziko kwenye wizara yetu, isipokuwa mwekezaji yoyote anatakiwa kufuata. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye upande wa miundombinu serikali imejipanga kwa mwaka wa fedha 2021/22 kuhakikisha kwamba maeneo yote ya uhifadhi yanatengewa fedha ya kutosha kuhakikisha miundombinu yote ndani ya hifadhi inaimarika vizuri, ili kwenye upande wa utalii sasa tuweze kuhamasisha utalii na maeneo yale yaweze kupitika kwa urahisi. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Martha Mariki, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Je, kwa kuwa hitaji la wananchi wa Kitulo la kuitangaza hifadhi hiyo kama kivutio ambacho kiko nchini kwetu, na kwa kuwa hitaji hilo linafanana sana na hitaji la wananchi wa Katavi la kuitangaza Katavi National Park, ambao Katavi National Park ina vivutio vingi sana vya asili, ikiwemo vivutio sana vya utofauti, akiwepo twiga mweupe anayepatikana kipekee sana katika mkoa wetu wa Katavi. Je, serikali ina mkakati gani mipya ya kuitangaza hifadhi hiyo ili iweze kufahamika ndani na nje ya nchi? Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Mary Masanja, majibu kwa kifupi.
Asante Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Martha Mariki kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ina mpango wa kuipaisha hifadhi ya Katavi kwa kuzingatia bajeti iliyopo kwenye mwaka wa fedha 2021/22. Na eneo hili, Mheshimiwa Naibu Spika, ni eneo zuri sana kwenye upande wa utalii. Hivyo nimuondoe wasiwasi Mheshimiwa Martha kwamba serikali inatambua mchango wa hifadhi ya Katavi, lakini pia inatambua kwamba ni eneo zuri sana kwenye kuhamasisha utalii. Hivyo tutajitahidi sana maeneo mengine yote yaliyoko Tanzania ambayo yana vivutio kuhakikisha kwamba tunayatangaza ili tuweze kupata watalii wengi na kufikia namba ambayo imekusudiwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Waheshimiwa, tunaendelea na Wizara ya Viwanda na Biashara. Mheshimiwa Dr. Charles Stephen Kimei, mbunge wa Vunjo, sasa ulize swali lake.
Asante sana Mheshimiwa.
Mbali na kutafuta masoko ya ndani na nje kwa mazao ya wakulima, je, serikali ina mkakati gani kupitia SIDO kutengeneza mashine zitakazosaidia kuchakata mazao ya wakulima kama vile mhogo, sosi za nyama, karoti, pilipili hoho na mboga mboga kwa gharama nafuu? Jibu linaenda kutolewa na Naibu Waziri Exaud Kigahe.
Ya Waziri wa Viwanda na Biashara, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Charles Stephen Kimei, mbunge wa jimbo la Vunjo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mkakati wa serikali ni kuendeleza viwanda, hususan viwanda vidogo sana na viwanda vidogo vinavyolenga kuongeza thamani ya mazao ya kilimo. Serikali imeendelea kuliwezesha uwezo shirika la kuhudumia viwanda vidogo SIDO ili kubuni na kuendeleza teknolojia mbalimbali kutokana na mahitaji. Mheshimiwa Naibu Spika, shirika la kuhudumia viwanda vidogo SIDO lina vituo vya uendeshaji teknolojia, yaani Technology Development Centers katika mikoa ya Kilimanjaro, Arusha, Kigoma, Lindi, Iringa, Mbeya na Shinyanga kwa ajili ya kutengeneza mashine za kuchakata na kusindika mazao ya kilimo. Mheshimiwa Naibu Spika, mashine hizo ni pamoja na za kutengeneza chips za ndizi, chips za viazi na muhogo, mashine za kukausha mboga mboga na matunda, mashine za kusindika nyanya, karoti na mashine za kutengeneza za kusindika pilipili kwa ajili ya achari kulingana na mahitaji. Mheshimiwa Naibu Spika, aidha mashine mbalimbali zinazotengenezwa na shirika la kuhudumia viwanda vidogo SIDO zinapatikana katika tovuti ya SIDO na husambazwa katika mikoa yote ya Tanzania bara kupitia ofisi za SIDO. Mheshimiwa Naibu Spika, licha ya SIDO kutengeneza mashine hizo, pia imekuwa ikitoa mafunzo ya usindikaji wa muhogo, ndizi, nyanya, karoti, pilipili na mboga mboga katika mikoa yote ya Tanzania bara. Bei za mashine hizo hutegemea na uwezo wa mashine yenyewe kwa maana ya capacity na pia mahitaji halisi ya mjasiriamali. Mheshimiwa Naibu Spika, SIDO imeendelea kutafuta teknolojia mbalimbali za kisasa na nafuu ndani na nje ya nchi hii ambazo zinaweza kutumika kutengeneza mashine kulingana na mahitaji ya wajasiriamali. Vile vile SIDO inasimika mitambo ya kisasa yenye uwezo wa kutengeneza mashine kwa wingi na kuzisambaza kwa wajasiriamali kwa gharama nafuu kwenye vituo vya kuendeleza teknolojia katika mikoa ya Kigoma, Lindi na Shinyanga. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kufanikisha hili, katika mwaka huu wa fedha tunaoendelea nao, serikali imeweza kuliwezesha SIDO zaidi ya bilioni 4 kwa ajili ya shughuli mbalimbali za maendeleo kwa ajili ya wajasiriamali, ikiwemo maendeleo ya teknolojia na ujenzi wa majengo ya viwanda vya wajasiriamali wadogo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa wito kwa wananchi wenye uhitaji wa mashine za kuchakata na kusindika mazao ya kilimo, wakiwemo wananchi wa jimbo la Vunjo, kuwasiliana au kuwasilisha mahitaji yao kwenye ofisi zetu za SIDO zilizopo katika mikoa yote ya Tanzania bara. Mheshimiwa Naibu Spika, natoa rai kwa waheshimiwa wabunge wote kuwahamasisha wajasiriamali kwenye maeneo yetu kutumia fursa zilizopo za uwepo wa vituo vya kuendeleza teknolojia
yani TDC vya SIDO ili kujinufaisha kiuchumi.
Mheshimiwa Dr. Charles Kimei, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Namshukuru sana Mheshimiwa Waziri na serikali kwa ujumla kwa majibu mazuri na ya kina kuhusiana na swali hilo ambalo tumeuliza. Ningeomba niongeze maswali mawili ya ziada madogo. Moja ni kwamba kwa vile tunalenga, SIDO inalenga watu wa chini, watu ambao ni wako kwenye vijiji na kadhalika, na hawa watu ni vigumu sana waweze kuelewa hivi vitu alivyovieleza, kwa sababu hata mimi nilikuwa sivijui. Je, mna mpango gani wa kuiongezea SIDO uwezo wa kujitangaza na kutengeneza maonyesho kwenye miji midogo midogo kama mji wa Himo? Swala la pili ni kuhusiana na vibanda haya mabanda ya viwanda au majengo ya viwanda. Kasi ya ujengaji wa majengo haya ni ndogo sana, pengine tunaenda na too much sophistication, lakini wakienda kwa njia nyingine, kwa mtindo mwingine, naamini tunaweza tukaharakisha sana ujenzi wa haya mabanda. Je, kama mkienda na kasi hii kweli ni lini mnafikiria mtatufikia sisi kule kwenye mji wa Himo na Uchira na miji midogo midogo kwenye mikoa yetu?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara, majibu kwa maswali hayo.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Viwanda na Biashara, naomba kujibu maswali madogo mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Dr. Charles Kimei, mbunge wa Vunjo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli uelewa wa wajasiriamali wengi kuhusu huduma zinazotolewa na shirika letu la kuhudumia viwanda vidogo vidogo SIDO bado si wa kuridhisha sana, kwa sababu kwamba taarifa nyingi haziwafikii wale wajasiriamali wadogo. Nashukuru Mheshimiwa Charles Kimei kwa mawazo mazuri kwamba sasa tuone namna ya pekee kuliwezesha shirika letu la SIDO kujitangaza zaidi kwa wajasiriamali wadogo ili waweze kutambua fursa na teknolojia ambazo zinatolewa na shirika letu la SIDO. Nimhakikishie Mheshimiwa Kimei kwamba tunaenda kuwezesha SIDO na katika mwaka huu wa fedha tunaenda kuwatengea fedha zaidi, kwa maana mwaka ujao wa fedha 21/22 kuwatengea fedha zaidi ikiwemo kwa ajili ya kujitangaza ili angalau wajasiriamali wengi waweze kujua fursa na huduma za teknolojia ambazo zinatolewa na shirika letu. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu majengo ya viwanda. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niwahakikishie wabunge na Watanzania wote hasa wajasiriamali ambao wanataka kuwekeza katika viwanda kwa maana ya viwanda vidogo vidogo kwamba tunaenda kuwaongezea SIDO uwezo ili waweze kujenga majengo mengi zaidi ambamo humo wajasiriamali wetu wataweka viwanda vyao vidogo vidogo au mashine zao ambazo wataweza kutengeneza kuchakata mazao ya kilimo mbalimbali kulingana na mikoa au mahitaji ya sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tunaenda kuongezea uwezo SIDO ili angalau waendelee kujenga majengo mengi zaidi kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya wajasiriamali.
Mheshimiwa Alois Kamamba, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi kuuliza swali dogo la nyongeza. Uhitaji wa viwanda kwa ajili ya kuchakata muhogo katika jimbo la Vunjo unafanana sana na uhitaji wa huduma hiyo katika jimbo la Buyungu. Mheshimiwa Naibu Spika, jimbo la Buyungu na wilaya ya Kakonko kwa ujumla ni wakulima wazuri sana wa zao la muhogo. Tatizo letu ni upatikanaji wa mashine hizo za kuchakata na kuweza kupata unga na kuboresha thamani ya zao hilo, lakini pia ni bei.
Uliza swali Mheshimiwa.
Swali, lini tutapata mashine hizo za kuchakata unga wa muhogo katika wilaya yetu Kakonko?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Viwanda na Biashara, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Alois Kamamba, mbunge wa Buyungu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama nilivyoeleza katika jibu langu la msingi kwamba kupitia shirika la kuhudumia viwanda vidogo vidogo SIDO tayari tuna teknolojia mbalimbali na hasa za kuchakata mazao mbalimbali ikiwemo kuchakata muhogo. Mheshimiwa Naibu Spika, SIDO tayari kupitia ofisi za mikoa na hasa katika mkoa wa Kigoma tayari tuna mashine hizo za kuchakata muhogo katika ofisi za Kibondo DC, Kakonko, Kasulu na Uvinza. Naomba nimwombe Mheshimiwa mbunge kupitia ofisi zetu za SIDO mkoa wa Kigoma aweze kuwasiliana nao ili kuona kama atapata mashine kulingana na mahitaji yake ambayo yeye anaomba katika jimbo lake. Lakini kwa namna pekee kama katika mashine hizo ambazo zipo katika mkoa wa Kigoma itakuwa kwamba zitosheleze mahitaji yake, basi nimhakikishie SIDO tuko tayari kuwasiliana naye ili tuweze kutengeneza mashine zinazokidhi mahitaji ya Mheshimiwa mbunge na wajasiriamali katika jimbo lake la Buyungu.
Mheshimiwa Anthony Mavunde, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa nafasi. Kwa kuwa taasisi za SIDO na TEMDO zilizoko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara zimeonyesha ufanisi mkubwa kwenye kutengeneza mitambo ya destemming na crushing ya zabibu ambayo inapelekea kutengeneza mchuzi wa zabibu ambao umeonekana una tija kubwa sana kwa wakulima. Je, serikali ina mpango gani sasa kuziwezesha taasisi hizi mbili ili zitengeneze mashine nyingi zaidi za kuchakata mchuzi wa zabibu ili wakulima waondokane na kuuza zabibu na badala yake wauze mchuzi wa zabibu?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara, majibu kwa swali hilo.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Viwanda na Biashara naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Anthony Mavunde mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli serikali kupitia taasisi za SIDO na TEMDO tumekuwa tukiwawezesha ili waweze kutengeneza na kubuni na kutengeneza teknolojia mbalimbali ambazo zinachakata mazao kilimo ikiwemo zao la zabibu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali sasa imeamua kwa dhati kwanza kuziwezesha taasisi hizi kifedha, lakini pia na kuongeza uwezo kwa maana ya rasilimali watu ili waweze kufanya kazi zao kwa weledi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka huu wa fedha 2020/21 tayari tumeshawezesha SIDO kama nilivyosema zaidi ya bilioni 4, lakini pia TEMDO zaidi ya milioni 500 ili waweze kusanifu na kutengeneza teknolojia mbalimbali zikiwemo za kuchakata zabibu. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kama nilivyosema kwa wengine kwamba kwa wale ambao wanahitaji teknolojia maalum kulingana na mahitaji ya mazao yao kama hili la zabibu, basi naomba nikukaribishe Mheshimiwa ndugu yangu Anthony Mavunde katika ofisi zetu za SIDO ili tuweze kuona namna ya kukamilisha mahitaji yako ambayo yatafaa kwa ajili ya kukamua zabibu.
Waheshimiwa, tunaendelea na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Mheshimiwa Agnes Elias Hokororo, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa.
Je, ni lini serikali itakamilisha ahadi ya ujenzi wa barabara ya Mtwara, Tandahimba, Newala, Masasi hadi Nachingwea kwa kiwango cha lami? Swali limeelekezwa na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, Naibu Waziri Mwita Waitara nenda kulitolea majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Agnes Elias Hokororo, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kupitia wakala wa barabara nchini TANROADS ilikamilisha upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa barabara ya Mtwara, Tandahimba, Newala, Masasi hadi Nachingwea yenye urefu wa kilomita 255 mwaka 2015. Mheshimiwa Naibu Spika, mpango wa serikali ni kujenga barabara hii kwa kiwango cha lami kwa awamu kulingana na upatikanaji wa fedha. Hadi sasa serikali imekamilisha awamu ya kwanza ya ujenzi huo katika sehemu ya Mtwara hadi Mnivata yenye urefu wa kilomita 50 kwa gharama ya shilingi bilioni 89.591. Kwa sasa serikali inaendelea na mipango ya kuanza ujenzi wa kiwango cha lami kwa sehemu iliyobaki ya Mnivata, Tandahimba, Newala, Masasi hadi Nachingwea kulingana na upatikanaji wa fedha. Aidha, katika mwaka wa fedha 2021 jumla ya shilingi bilioni 10 zilitengwa kwa ajili ya kazi hiyo. Na malipo ya barabara ya mkandarasi Wa sehemu ya kwanza ya Mtwara Mnivata na kuanza maandalizi ya ujenzi wa kiwango cha lami wa sehemu ya Mnivata Tandahimba. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na juhudi za ujenzi wa barabara hiyo kwa kiwango cha lami, Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kupitia wakala wake wa barabara nchini imeendelea kuifanyia matengenezo mbalimbali barabara hiyo ili kuhakikisha kuwa inapitika kwa majira yote. Pia napenda kumtaarifu Mheshimiwa mbunge kuwa baada ya Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya tano kuiomba Benki ya Maendeleo ya Afrika kutukopesha fedha za ujenzi wa sehemu hii ya Mnivata Tandahimba Newala Masasi yenye urefu wa kilomita 160. Benki hiyo tayari imetembelea barabara hiyo na kuna dalili nzuri za benki hiyo kugharamia ujenzi wa sehemu hiyo ya barabara. Asante.
Mheshimiwa Agnes Hokororo, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Kwa kuwa barabara hiyo sasa inaitwa kwa jina la dhihaka kwamba ni barabara ya kuombea kura, na kwamba katika jibu la msingi Mheshimiwa Naibu Waziri amesema jumla ya shilingi bilioni 10 zimetengwa kwa bajeti ya 2021 na sasa imebaki miezi miwili. Naomba kuuliza swali, ni lini hasa ujenzi huo unaanza na kukamilika, kwa kuwa hata mkandarasi na ukusanyaji wa vifaa haujaanza? Swali la pili, kutokana na ubovu wa barabara hiyo, vyombo vya usafiri vimekuwa vikitoza nauli kubwa. Eneo umbali wa kutoza shilingi 750 unatozwa shilingi 3000 na kuendelea. Je, serikali inawaambia nini wananchi wa Mtwara namna inavyoweza kukomesha ama kuwasaidia kumudu gharama za usafiri ili waweze kutatua changamoto mbalimbali ambazo zinawahitaji kusafiri? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Waitara, majibu kwa kifupi.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi naomba kujibu maswali ya nyongeza mawili ya Mheshimiwa Agnes Hokororo kama ifuatavyo. Kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimpongeze Mheshimiwa mbunge viti maalum mkoa wa Mtwara kwa kuwasemea wananchi wake katika jambo muhimu sana la mawasiliano ya barabara. Lakini kwenye swali lake la kwanza amesema ni kweli kwamba zimetengwa shilingi bilioni 10 na muda wa bajeti ya mwaka huu imeyoyoma sana. Naomba Mheshimiwa mbunge kwamba baada ya hapa tu, baada ya maswali majibu, tutakaa naye kwa sababu hapo kuna mchakato, fedha zipo zimetengwa. Kama kuna changamoto kama nilivyosema kwamba hakuna taarifa kule eneo la Mtwara hasa TANROADS, tuwasiliane tupe majibu sahihi ili aweze kueleza wananchi wake ni lini barabara hii inaanza kutengenezwa. Katika swali lake la pili anasema nauli imepanda kwa sababu ubovu wa barabara kutoka 750 hadi shilingi 3000. Na nini kauli ya serikali? Kauli ya serikali ni kwamba serikali itajenga barabara hii kwa kiwango cha lami kama ambavyo imeahidi kwa ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi. Na Mheshimiwa mbunge, naomba niwaambie wananchi wa Mtwara na maeneo ya jirani kwamba sasa barabara hii haitakuwa barabara ya kura, itakuwa jambo halisi na itatekelezwa. Asante sana.
Mheshimiwa Asia Halamga, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nami nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Kwa kuwa barabara hii ya Mtwara inafanana kabisa na ahadi ya serikali kupitia ilani ya uchaguzi, barabara ya kujengwa kiwango cha lami kuanzia Babati kupitia Sukuru, Olkasment Simanjiro hadi Kibaya wilaya ya Kiteto. Je, serikali ni lini itaanza ujenzi huu wa barabara ili kurahisisha huduma kwa wananchi wa Manyara?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Waitara, majibu kwa kifupi.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Asia mbunge wa viti maalum mkoa wa Manyara kama ifuatavyo. Mbunge wa vijana. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niseme tu kwamba kazi inaendelea, ilikwisha anza. Baadhi ya barabara tathmini imekamilika na ujenzi unaendelea. Zile barabara ambazo zikufanyika mwaka wa fedha 2021 zimewekewa mpango mkakati wa bajeti ijayo 2022. Kwa Mheshimiwa mbunge wa vijana mkoa wa Manyara, watu wa Manyara wasio na wasiwasi mpaka Simanjiro, tutatekeleza ilani ya uchaguzi kama ilivyoelekezwa na kama ambavyo ndio maagizo makuu ya viongozi wetu wakuu, hasa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Ruhusu.
Mheshimiwa Edwin Enos Swalle, mbunge wa Lupembe, sasa aulize swali lake.
Barabara ya kutoka Kibena Stop Lupembe mpaka Madeke C Mfiji kilomita 125 imeshafanyiwa usanifu na upembuzi yakinifu tangu mwaka 2015. Je, ni lini ujenzi wa barabara hiyo utaanza kwa kiwango cha lami? Swali limeelekezwa wizara hiyo hiyo ya Ujenzi na Uchukuzi. Sasa ni mhandisi Geoffrey Kasekenya anaenda kulipatia majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi napenda kujibu swali la Mheshimiwa Edwin Enos Swalle, mbunge wa Lupembe kama ifuatavyo. Barabara ya Kibena Lupembe Taweta yenye urefu wa kilomita 125 ni barabara ya mkoa inayohudumiwa na Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS mkoa wa Njombe. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kutambua umuhimu wa barabara hii, wizara yangu kupitia Wakala wa Barabara imekamilisha kazi ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina pamoja na uandaaji wa nyaraka za zabuni kwa ajili ya taratibu za ununuzi wa mkandarasi wa ujenzi wa barabara hiyo kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha huu wa 2020/21 serikali imetenga jumla ya shilingi bilioni 5.96 kwa ajili ya kuanza ujenzi kwa kiwango cha lami wa sehemu ya barabara ya Kibena Lupembe yenye urefu wa kilomita 50. Aidha, wakati serikali inaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya ujenzi kwa kiwango cha lami kwa vipande vingine, wizara yangu inaendelea kuihudumia barabara hiyo ili iweze kupitika majira yote ya mwaka. Asante.
Mheshimiwa Edwin Swalle, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, ninayo maswali mawili madogo ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa barabara hii imekuwa ikipata ahadi nyingi sana za serikali, hasa kila wakati wa uchaguzi. Mwaka 2015 imeahidiwa, haikujengwa, na leo tena inaahidiwa ndani ya bunge lako tukufu. Wananchi wa Lupembe wanapenda kujua kuna utofauti gani wa ahadi za nyuma ambazo hazikutekelezwa na ahadi hii ya leo. Swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ina mpango gani wa kuwalipa fidia wananchi ambao wataathirika na barabara hii hasa katika maeneo ya Nyombo, Kidegembye, Matembwe, Lupembe Barazani, Igombola, Mfiriga mpaka Madeke? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, Injinia Msongwe, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Edwin Swalle, mbunge wa Lupembe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niwahakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba ahadi za serikali si za kubahatisha, na naomba nimhakikishie kwamba ahadi ninayomwambia leo ni ahadi ya ukweli, na Mheshimiwa Naibu Spika awasiliane na uongozi wa TANROADS, watamweleza wako kwenye taratibu za mwisho kabisa kutangaza hii barabara hizi kilomita 50 ili zianze kujengwa kwa kiwango cha lami, na hasa tukitambua ni barabara ambayo inaunganisha mkoa wa Njombe na mkoa wa Morogoro kupitia Mlimba, Ifakara hadi Mikumi. Kwa hiyo nimtoe wasiwasi Mheshimiwa mbunge. Swali lake la pili ni kuhusu fidia. Ni kweli tathmini ilishafanyika, watu walishatambuliwa na gharama za ulipaji wa fidia ulishahakikiwa. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba wananchi wote wa vijiji na kata alizozitaja watalipwa fidia yao kabla ya ujenzi kuanza. Na hili Mheshimiwa Spika litakwenda sambamba wakati ujenzi utakapokuwa unaanza, wanafanya mobilization, serikali itakuwa inaendelea na kuwalipa ama kuwalipa fidia wananchi ambao watakuwa wameathirika na mradi huu. Asante.
Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi nakushukuru. Mheshimiwa Naibu Spika, mvua hizi zinazonyesha nchi nzima zinanyesha nazo Dar es Salaam.
Hali ya barabara za Dar es Salaam ni mbaya, na nikisema ni mbaya, uchumi wa Dar es Salaam ukianguka ni uchumi wa taifa unaanguka. Mapato ya Dar es Salaam ndio yanasaidia kujenga nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara za jimbo la Ilala leo Kariakoo haipitiki, Upanga haipitiki, soko la Ilala halipitiki, wananchi wanauza bidhaa zao sasa barabarani. Mwarobaini, Mheshimiwa Naibu Spika, ni pamoja na mradi wa DMDP namba 2 kuweza kupitishwa haraka kusaidia wakazi wa Dar es Salaam na hasa jimbo la Ilala. Sasa naiomba serikali, lini sasa serikali itaanza kutekeleza mradi huu ambao tayari umeshawasilishwa na TAMISEMI, menyu yote ya mahitaji ya barabara ipo tayari hazina. Ni lini serikali inatoa kauli kwa mradi huu unaanza lini?
Mheshimiwa Naibu Waziri Msongwe, swali hilo linahusu majiji yote hapa nchini ikiwemo jiji la Mbeya, Tanga, Mwanza, majiji yote.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Hassan Zungu, mbunge wa Ilala kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika majiji yetu tuna barabara za aina mbili. Ziko barabara ambazo ni kweli zinasimamiwa na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, lakini tunasaidiana na Wizara ya TAMISEMI kwenye baadhi ya barabara. Na Mheshimiwa Naibu Spika, nikiri kwamba kumekuwa na changamoto nyingi hasa kipindi cha mvua pale ambapo barabara zetu nyingi zinakuwa zimekatika, lakini kama Mheshimiwa Zungu alivyosema, mbunge wa Ilala, tayari upo mpango wa kuzitengeneza barabara hizi, zikiwepo barabara zote za majiji ya Dodoma, jiji la Mbeya, jiji la Arusha na hata jiji la Mwanza. Pengine rai yangu kubwa kwa wananchi ni kuhakikisha kwamba mengi ya matatizo tunayopata ni kwa sababu aidha tumejenga kwenye mikondo ya maji, kwa hiyo tunabadilisha mwelekeo wa maji, lakini wakati fulani pia mifereji hii haisafishwi na kusababisha maji yanajaa na hivyo kutoka kwenye taratibu zake kwenye mikondo yake ya kawaida. Nimhakikishie Mheshimiwa Zungu tuna mpango kabambe kama serikali wa kuhakikisha kwamba swala hili tunalifanyia mkakati wa kudumu ili tuweze kuachana na hii adha kati ya Wizara ya Ujenzi na Wizara ya TAMISEMI. Asante.
Waheshimiwa, tumalizie swali la mwisho. Mheshimiwa Benaya Liuka Kapinga, mbunge wa Mbinga Vijijini, sasa aulize swali lake.
Je, ni lini serikali itatekeleza ahadi ya makamu wa rais kwa wananchi wa Mbinga ya kujenga barabara ya Mbinga Litembo Kigonsera hadi Matiri kwa kiwango cha lami? Swali limeelekezwa pia Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, Naibu Waziri Mhandisi Geoffrey Kasekenya na majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi napenda kujibu swali la Mheshimiwa Liuka Kapinga Beyana, mbunge wa jimbo la Mbinga Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara yangu kupitia Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS tayari imeanza kutekeleza kwa awamu mradi wa ujenzi kwa kiwango cha lami wa barabara tajwa kwa kuanzia na sehemu ya Mbinga Mbuji hadi Litembo yenye urefu wa kilomita 24. Hadi sasa jumla ya kilomita 4.89 zimekwisha jengwa kwa kiwango cha lami. Kazi hiyo itaendelea kwa awamu kila mwaka kulingana na upatikanaji wa fedha. Aidha, wakati serikali ikiendelea na ujenzi kwa kiwango cha lami, barabara hii itaendelea kufanyiwa matengenezo mbalimbali ili iweze kupitika majira yote ya mwaka. Katika mwaka wa fedha wa 2020/21 jumla ya shilingi milioni 674.896 zimetengwa kwa ajili ya matengenezo mbalimbali ya barabara hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu barabara ya Kigonsera Matiri hadi Kilindi yenye urefu wa kilomita 35.32, Serikali inaendelea kuifanyia matengenezo mbalimbali ili iweze kupitika majira yote ya mwaka. Asante.
Mheshimiwa Liuka Kapinga Benaya, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, nishukuru kwa serikali kuzitamka barabara hizi, lakini kwa namna majibu yalivyosemwa yanatofautiana kabisa na uhalisia. Ahadi hizi zilitolewa na Rais Samia Hassan Suluhu mwaka jana. Ujenzi wa kilomita 4 unazosema ulijengwa miaka ya nyuma sana. Nikiri mwaka jana kulikuwa na ukarabati wa eneo korofi kama mita chache sana, sio ujenzi. Sasa swali langu la msingi lilikuwa lini tutaanza kutekeleza, lini serikali itaanza kutekeleza ahadi hizi zilizotolewa na Mheshimiwa Rais wetu? Swali la pili, serikali ilitoa ahadi hapa kwamba tutaanza kujenga barabara ya Kitai hadi Kigonsera kilomita 5. Juzi nimepita pale, hakuna kilichofanyika. Wananchi wananiuliza, je, serikali mnawaambia nini wananchi wa jimbo hili la Mbinga vijijini?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, Injinia Msongwe, majibu kwa swali hilo.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Kapinga, mbunge wa Mbinga Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni wazi kwamba ahadi iliyotolewa na Mheshimiwa Rais wakati akiwa makamu haingekuwa imeanza kutekelezwa, lazima itaanza kutekelezwa katika awamu hii ya bajeti tunayoiendea. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa mbunge uvute subira. Lakini kama tulivyosema, ahadi hizi zote ambazo zimeahidiwa ni ahadi ambazo zinatakiwa zitekelezwe. Swali la pili kuhusu barabara ya Kitai Litui. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara hii ni kati ya barabara za kimkakati ambayo inapita kwenye makaa ya mawe ya Ngaka, na atakubaliana nami Mheshimiwa mbunge kwamba tayari kilomita 5 zimeshajengwa, na naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba muda si mrefu kabla ya mwisho wa mwaka huu wa fedha barabara hiyo tena inaendelea kujengwa, itatangazwa mapema sana kabla ya mwisho wa mwaka huu wa fedha. Na kwa kukuhakikishia Mheshimiwa mbunge, unaweza ukawasiliana na TANROADS, watakwambia taratibu, wako kwenye hatua za mwisho kabisa ili mkandarasi aanze kazi. Na kuhusu swali lako kwamba barabara zilijengwa muda wa nyuma, ndio mpango wenyewe kwamba tayari tulishaanza kujenga, na kwa hivyo tayari hizo kilomita 5 tunazitambua tulizijenga, na bado tutaendelea, na hasa baada tena ya Mheshimiwa Rais kuongezea ahadi yake. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa mbunge pamoja na wananchi wa Mbinga wafahamu kwamba barabara zao zitajengwa kwa kiwango cha lami kama serikali ilivyoahidi na kama ilivyo kwenye mpango. Asante.
Asante sana. Waheshimiwa, muda wetu umekwenda na tumefika mwisho wa kipindi chetu cha maswali na majibu kutoka kwa serikali. Nilete tangazo la wageni tulio
Na mtazamaji wa Bunge TV, namna hiyo kwa maswali na majibu kutamatika, ndivyo nasi tunasitisha kwa muda matangazo haya kupitia Bunge TV, lakini baadaye, baada ya muda mfupi, matangazo yatarejea tena. Kwa hivyo tunakushukuru sana kwa kujumuika nasi kwenye matangazo haya tangu pale majira ya saa 3 kamili asubuhi mpaka hivi sasa tunapositisha kwa muda matangazo haya. Mimi ni Asher Thomas kwa niaba ya mtangazaji mwenzangu Anne Tendru, mkalimani wa lugha ya alama unayemwona hapo ni Habib Upurute ambaye anashirikiana vyema na Kudra Munisi pamoja na Tusajigwe Ernest. Hadi wakati mwingine.